Ambacho tuko kwenye majilio ya Pasaka. Mzee wangu Mwashitete alisema hatafika hapa na yuko mahali fulani, kwa hiyo katika huduma fulani huko, kwa hiyo hayuko hapa, lakini yuko kwenye huduma zidi. Alafu wageni wanapokuja, ninyi wenyeji mnahitaji kufanya nini? Na kwa bahati nzuri pia tunawashauri washauri, natumaini wakati mwingine pa namna hiyo ndipo pa kuona pia makundi, hata kabla wakati hawajafika, mnawashauri makundi kwamba mnahitajika, alafu muonyeshe kitu gani wakati wageni wamekuja, alafu onekane ni watu ambao wanampenda Bwana wetu Yesu Kristo na wanapenda wageni pia. Nataka tuangalie wakati mwingine neno la Mungu kwa Marko 14, alafu na ule mstari wa 30 alafu na mbili, mstari wa 32. Kuna kitu Yesu aliwaambia kwa nyakati kama hizi, akiwa anawaambia watu wake wafanye nini. Nina Biblia moja hapa, naweza wakati mwingine nikasoma ukaona mbona haiendi sawa, naweza ikawa mengine naweka ya kueleweka na mengine inahimiza nini. Kwa hiyo tapenda miongoni basi la watu, alafu ukitusomea soma Marko kama nilivyosema 14 na mstari wa 32.
Neno la Mungu linasema, kisha wakaja mpaka bustani iitwayo Getsemani, akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa muda niombapo. Akamtoa Petro na Yakobo na Yohana pamoja naye, akaanza kufadhaika sana na kuhangaika. Akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa, kaeni hapa mkeshe.
Aya, hata kama umefika hapo utaendelea tena. Yesu anawaambia hawa wanafunzi wake. Marko hapa anasema hivi, hii Biblia kwa Marko inasema hivi: basi wakafika katika bustani ile iliyoitwa Getsemani. Yesu akawaambia wanafunzi wake, kaeni hapa wakati mimi nasali. Unaona.